بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa baad. Wanafunzi pamoja na wasikilizaji na wafuatiliaji wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, leo tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu tukiwa tunatazama historia ya Nabii Isa alayhi salam kama mmoja wa mitume waliotumwa kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika vipindi vilivyopita tulitazama kuhusiana na historia ya Nabii Isa alayhi salam kwamba yeye amezaliwa na Bibi Mariam bila ya baba. Nabii Mariam anatokana na kizazi cha Imran, kizazi cha Imrani ambacho Mwenyezi Mungu anatufahamisha katika Qur'ani kwamba ni miongoni mwa vizazi vilivyochaguliwa na Mwenyezi Mungu kama kizazi cha Nabii Ibrahimu alayhi salam na kizazi cha Nabii Nuhu. Kisha tulitazama juu ya mafundisho ya Nabii Isa alayhi salam kwamba alikuwa anafundisha juu ya tauhid, lakini vile vile alikuwa anafundisha juu ya swala zima linalohusiana na kukanusha uwepo wa dhambi ya asili na vile vile kuwataka watu wafungamane na sheria ambayo sheria hiyo itawapelekea waweze kusimamisha dola ya Mwenyezi Mungu hapa katika ardhi. Lakini pia tuliona kwamba baadhi ya watu walianza kumfitinisha Nabii Isa alayhi salam na serikali ya wakati huo ili waweze kumuua, lakini Mwenyezi Mungu anatufahamisha kwamba pamoja na njama zao hizo hawakuweza kumuua wala hawakuweza kumsulubu, bali kilichotokea Nabii Isa alayhi salam alirejeshwa kwa Mola wake. Sasa kipindi cha leo tutaanza kutazama juu ya kupotoshwa kwa mafundisho ya Nabii Isa alayhi salam, na vile vile tutatazama juu ya mafundisho ya jumla baada ya kutazama nini kitatokea katika siku ya Kiyama. Tuanze na upotoshaji wa mafundisho ya Nabii Isa alayhi salam. Naamini utakuwa nami tangu mwanzo wa kipindi. Ni Mwalimu Adam Salim Kaoneka hadi mwisho. Jambo la kwanza ambalo ni upotoshaji wa mafundisho ya Nabii Isa alayhi salam ni swala zima la imani ya utatu. Ukisoma Qur'ani katika aya mbalimbali nyingi tu, mojawapo ikiwa ni katika Suratul Maida aya 73, sura ya 5 aya 73, kuhusiana na imani ya utatu, Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika wamekufuru, kwamba ni ukafiri wale wanaosema Allah ni mmoja katika waungu watatu, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye watatu wao, na kama hawataacha wayasemayo, kwa yakini itawakamata wale wanaoendelea na ukafiri miongoni mwao adhabu iumizayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa anatufahamisha kwamba swala zima la imani ya utatu sio mafundisho yake, sio mafundisho yake Mwenyezi Mungu, sio mafundisho aliyomtuma mtume wake Isa bin Maryam kumwambia kwamba awaambie watu kwamba yeye ni miongoni katika watatu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tunaona kwamba wanaokazania, wanaong'ang'ania juu ya imani ya utatu kwa mujibu wa mafundisho ya Islamu ni kupotosha mafundisho ya Nabii Isa alayhi salam. Lakini jambo la pili ambalo ni upotoshaji wa mafundisho ya Nabii Isa alayhi salam ni swala zima la imani ya uungu wa Yesu. Kuna watu wanadhani kwamba Nabii Isa alayhi salam ni Mungu. Si kweli, sio Mungu. Na kuna wengine wanaelekea kabisa, tuokoe, tufanye hivi Nabii Isa alayhi salam. Mwenyezi Mungu anasema hapana, hayo sio mafundisho sahihi aliyowafundisha. Hebu tutazame sura ya 5 aya 17. Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema Mwenyezi Mungu, kwa yakini wamekwisha kufuru wale waliosema Allah ni Masihi bin Maryam, Mungu ni Masihi bin Maryam. Wamekufuru kwa mujibu wa Qur'ani. Anasema sema, Mwenyezi Mungu anasema ni nani atakayemiliki, atakayezuilia chochote mbele ya Allah kama yeye angetaka kumwangamiza Masihi mtoto wa Maryam na mama yake na vyote vilivyomo katika ardhi na ufalme wa mbingu na ardhi na vilivyomo kati yake ni vya Allah tu peke yake.
muumba apendavyo, au kwa lugha nyingine huumba apendavyo, na Allah ni muweza wa kila kitu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa anakanusha, anasema hapana, Isa bin Maryam ningeweza kumwangamiza yeye na mahema yake na vyote vilivyomo katika ardhi. Na vile vile Mwenyezi Mungu anatukumbusha tufahamu kwamba ufalme wa mbinguni na ufalme wa ardhini na vitu vyote ambavyo viko baina ya mbingu na ardhi, vyote ni vyake Mwenyezi Mungu ambaye anaumba kwa namna atakavyo na ni muweza juu ya kila kitu. Kwa hiyo swala zima la kusema kwamba kiumbe chake ni Mungu, hiyo ni imani ambayo imepotoshwa. Na katika aya nyingine kuhusu kuondoa jambo hilo, Mwenyezi Mungu anasema Masihi bin Maryam si chochote ila ni mtume, na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake, na mama yake ni mwanamke mkweli, na wote wawili walikuwa wakila chakula. Tazama jinsi wanavyogeuzwa kuacha haki. Sura ya 5 ya 75 Mwenyezi Mungu anasema haya. Kwa nini ameleta kitu wanakula chakula, kwamba Nabii Isa anakula chakula na mama yake anakula chakula? Maana yake ni kwamba watu wanapokula chakula watapenda kuondoa bila kutaka wao wenyewe, kwa lazima ya maumbile, kuweza kwenda kuondoa uchafu uliomo katika mwili wao. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba namtafuta Mungu hayupo, yuko uwani anajisaidia. Hiyo sio sifa ya Mungu kwenda kujisaidia. Kujisaidia ni sifa ya kiumbe, ni sifa ya mwanadamu. Ndiyo katika watu wa elimu ya viumbe wanasema moja ya tabia ya vitu ambavyo ni viumbe ni kufanya excretion, kutoa uchafu kutoka katika mwili, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu anasema hawa wote wawili wanakula. Maana yake tuzingatie tabia ya chakula, tabia ya kutoa uchafu unaotokana na chakula. Hivyo si sifa ya Mungu. Mungu hahitaji. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema alikuwa anakwenda sokoni. Mungu yuko wapi? Yuko sokoni anatafuta matunda. Mungu yuko wapi? Yuko sokoni anatafuta hiki. Hapana, hizo ni sifa za wahitaji na Mwenyezi Mungu si mhitaji. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii, tazama jinsi wanavyogeuzwa kuacha haki. Kwa hiyo haiwezekani kiumbe kikawa ni Mungu. Haya ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba wanaofanya hivyo wajue kwamba wamepotosha mafundisho sahihi ya Nabii Isa alayhi salam. Jingine ambalo limepotoshwa ni imani juu ya uwana wa Mungu wa Nabii Isa alayhi salam. Kuna wengine wanasema sio Mungu lakini ni mwana wa Mungu. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 9 ya 30, na Mayahudi wanasema Uzair ni mwana wa Allah, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Allah. Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao. Allah awaangamize. Wanageuza namna gani hao? Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 43 aya 59, na hakuwa Nabii Isa ila ni mja tuliyemneemesha na kumfanya mithali nzuri kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo Nabii Isa alayhi salam amefanywa ni kiigizo kwa wana wa Israeli. Lakini jingine tunalojifunza kuhusu kupotoshwa kwa mafunzo ya Nabii Isa alayhi salam ni swala zima la imani ya kusulubiwa Yesu msalabani kama kafara ya dhambi. Mwenyezi Mungu anasema katika Qurani, kisha Adamu akapokea maneno ya maombi ya Mola wake, akaomba na Mola wake akapokea toba yake. Hakika yeye ni mwingi wa kupokea toba na mwenye kutubia na mwingi wa kurehemu. Sura ya pili ya 37 Mwenyezi Mungu anatuambia juu ya swala hii. Kwa hiyo ukisema kwamba Nabii Isa alayhi salam amesulubiwa msalabani ili kutukomboa na dhambi ya asili, dhambi ya asili haipo kwa sababu Nabii Adamu alayhi salam na mke wake walikwisha tubia. Hiyo dhambi ya asili itakuwa inatoka wapi hapo? Lakini vile vile swala la kusema kwamba kwa hiyo tunahitaji kuwa na mpatanishi ambayo kafara ya damu kwa ajili ya dhambi ni muhimu, hilo nalo pia halipo kwa sababu tayari Nabii Adamu alayhi salam alikwisha tubia. Kwa hiyo hoja hizi ni dhaifu mno kiasi ambacho dhambi ya asili haipo, kama alivyosema Qur'ani inaifuta dhambi hiyo ya asili kwenye sura ya pili ya 37 pale ambapo Mwenyezi Mungu anatuthibitishia kwamba Nabii Adamu alayhi salam na mke wake walitubia na akawasamehe. Lakini jingine ambalo tunaona ni dhaifu kwenye hii swala zima la dhambi ya asili ni kwamba kutolewa kafara kwa ajili ya dhambi za mtu mwingine, aya nyingi za Qur'ani zinabainisha kuwa kila mtu atahukumiwa kwa yale aliyotangulizwa na mikono yake. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 9 ya 105, nasema waambie, tendeni mambo mazuri Allah atayaona mambo yenu hayo na mtume wake na Waislamu, na mtarudishwa kwa mjuzi wa siri na dhahiri, naye atakwambieni yote mliokuwa mkiyatenda. Kwa hiyo hapa tunaambiwa tutende, Mwenyezi Mungu ataona matendo yetu, sio kwamba kuna mtu mwingine atakuwa mpatanishi baina yetu na Mwenyezi Mungu. Matendo yetu tunayoyafanya ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu atakuja kuwahukumia katika siku zijazo. Lakini jingine ambalo la kuangalia baada ya kutazama hayo upotoshaji juu ya mafundisho ya Nabii Isa alayhi salam, siku ya Kiyama kutatokea nini kwa Nabii Isa alayhi salam? Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 5 aya 116 mpaka 118. Mwenyezi Mungu anasema hivi: nakumbukeni Allah atakaposema, E Isa bin Maryam, je, wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu Mungu badala ya Allah? Nabii Isa aseme, wewe umetakasika na kuwa na mshirika. Haistahiki mimi kusema ambayo si haki yangu. Kama ningalisema bila shaka ungalijua, na unayajua yaliyoko nafsini mwangu, lakini mimi sijui yaliyoko nafsini mwako. Hakika wewe ndiye ujuae mambo ya ghaibu. Sikuwaambia lolote ila yale ulioniamrisha ya kwamba mwabuduni Allah, Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponikamilishia muda wangu, wewe ukawa mchungaji juu yao, na wewe shahidi juu ya kila kitu. Ikiwa utawaadhibu, bila shaka hao ni waja wako, na ukiwasamehe, kwa hakika wewe ndiye mwenye nguvu na mwenye hekima. Kwa hiyo aya hizo zinatuonesha wazi juu ya hayo, na mwisho Allah atasema, hii ndio siku ambayo wakweli utawafaa ukweli wao, wao watapata bustani zipitazo mito mbele yake, humo watakaa milele. Allah amewawia radhi, wao wawe radhi naye. Hakika huko ndiko kufaulu kukubwa. Baada ya kutazama juu ya yale ambayo yatajitokeza Mwenyezi Mungu atakapokanusha juu ya wale waliozusha katika yale aliyofundisha Nabii Isa alayhi salam, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataleta mjadala ambao kila mmoja atahukumiwa kwa yale aliyoyatenda hapa duniani. Mwisho wa siku wema watalipwa kwa wema wao na waovu wataadhibiwa kwa mujibu wa uovu wao. Sasa hebu tutazame miongoni mwa mafundisho, baadhi ya mafundisho kutokana na historia ya Nabii Isa alayhi salam, na huo utakuwa ndio mwisho wa kipindi chetu. Jambo la kwanza, mtoto aliyezaliwa ndani ya ndoa ataitwa kwa ubini wa baba yake, lakini kama amezaliwa nje ya ndoa ataitwa kwa ubini wa mama yake. Ndio maana Nabii Isa alayhi salam, kwa kuwa hakuwa na baba, alikuwa na mama tu, ndio maana anaitwa Isa bin Maryam. Jambo la pili, inatakiwa kuomba mtoto mwema atakayefanya juhudi ya dini, na ndio maana mama yake Bi Maryam aliomba mtoto mwema. Alipotarajia kwamba ni mtoto wa kiume akaja wa kike, lakini bado kwa sababu lengo lake ni kufanya mtu atakayekuwa katika dini, alimtoa wakfu. Kwa hiyo akalelewa na mzee Zakaria, na baada ya hapo akawa anaendelea na wema wake. Jambo jingine wa kwamba watoto walelewe na kuelimishwa juu ya mwongozo na elimu ya mazingira ili waje kusimamisha uhalifa, waje kusimamisha dini ya Mwenyezi Mungu. Jambo la nne tunalojifunza kutokana na historia ya Nabii Isa alayhi salam ni kuwa msingi wa kupakaziwa maovu hali ni mtenda wema, badala ya kufuata majukumu ya kujitetea, njia iliyo bora ni kumuomba msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala awasafishe na kuwatakasa, na pia kuwashtakia waovu kwa Allah wasijali, bila kujali matusi yao, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu katika sura ya 9 aya 105. Lakini jingine, mafundisho ya msingi ya Uislamu ni tauhid, yani kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jingine ni kwamba tuzingatie maumbile ya mbingu na ardhi na vyote vilivyotuzunguka na kuyaona hayo kwamba ni muujiza ambayo yanatupelekea kutafakari juu ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Jambo jingine tunalojifunza ni kwamba Nabii Isa alayhi salam alikuwa na wanafunzi wake. Kwa hiyo kwetu sisi kuunda kundi litakalo kutusaidia katika harakati za kuhuisha dini ya Allah ni muhimu, na Mwenyezi Mungu ameeleza katika sura ya 3 aya 104 kwamba liwepo kundi katika ninyi ambalo litakuwa linalingania wema na kuwaasa watu kuacha maovu, na kuwa hao ndio watakaofaulu. Kwa hiyo swala la kuunda kundi litakalosaidia katika harakati za kuhuisha dini ya Allah ni muhimu sana. Mara zote wapinzani wakuu wa kusimamisha ufalme wa Allah ni viongozi wa wanaoshika dola zilizo kinyume na Allah. Na ndio maana tunaona kwamba watu walipokuwa wanashindwa kumfuata Nabii Isa alayhi salam, walienda kushtakia kwa viongozi wa dola ili viongozi wa dola wao washughulikie. Na hayo ndio tunayoyaona leo hii ulimwenguni, kwamba mara zote unakuta watu wanapokuwa wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu huwafitinisha wanaharakati wale wanaopigania dini ya Allah na viongozi wanaoshikilia dola mbalimbali. Na kwa kufanya hivyo, maana yake inapelekea wale viongozi wa dola wawe ndio wenye matatizo makubwa. Muda wote kwa ajili ya kulingania dini ya Allah hatuna budi kujiegemeza na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho ni kuwa tayari kukabili na kukabiliwa na misukosuko, hata ikibidi kufa kwa ajili ya Allah, kama ambavyo mtume wake aliweza kujitahidi katika kusimamisha dola ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufikia hapo tumemaliza mada za kipindi cha historia katika kitabu cha kwanza. Kuanzia kipindi chetu kijacho tutaanza kuangalia juu ya historia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangu kuzaliwa kwake na maisha yake ya Maka katika kidato cha pili, na kisha tutaendelea maisha ya Madina katika kidato cha tatu. Hadi kipindi kijacho, ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.